Miaka 21 kata ya Lubugu ilikuwa ni kata ya upinzani. Naomba mpime kazi za miaka 21 na kazi za miaka 10. Peni makofi Ngongoseke kwa sababu ameamini kazi imefanyika. Maana yake asingekuwa ameamini kazi imefanyika angegombea. Ameamini kazi ya miaka 10 ni kazi kubwa ambayo imefanyika. Niwashukuru watu wa Lubugu, kata ya Lubugu kwa kutupa kura nyingi. Mimi pamoja na Ntingi tukaongoza, zikawashawishi kamati mbalimbali kuanzia kamati za siasa na halmashauri za CCM ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa kututeua kuwa wagombea wa ubunge na mgombea wa udiwani. Watu wa Lubugu na Bubinza, Mungu awabariki sana. Mambo ambayo yamefanyika kwenye kata yetu ya Lubugu ni mambo mengi kama ambavyo yameelezwa. Tunayo miradi ambayo tumeianzisha, tunasubiri fedha kwa ajili ya kukamilisha. Lakini Bubinza tulipokea milioni 14 kwa ajili ya kutengeneza choo pale kwa shule yetu ya msingi. Ni kwa sababu lilikuwa ni hitaji letu. Tukapokea fedha za WASH milioni 50. Tunakushukuru sana daktari kwa kuzisimamia fedha hizo, na zimefanya kazi nzuri na wanaubinza wanaendelea kupata huduma nzuri. Tunakushukuru sana daktari wetu. Wewe tuna historia na wewe kwa sababu ya huduma yako nzuri. Wewe kweli ni mzalendo wa kweli ambaye Mungu amekuleta kwa ajili ya kutumika kwa Watanzania wetu wa Magu. Pamoja na miradi mingi ambayo imetajwa, bado tunayo kazi nyingine ya kufanya. Swala la maji, kama ambavyo niliwaeleza mwaka jana kwamba mradi wetu huu wa maji ulijengwa kwenye chanzo ambacho kina mwingiliano na mito mingi. Maji yanachafuka kila siku. Maji yanapokuja yanakuja maji ya matope. Tukaenda kuiomba serikali, kwa maana diwani na mbunge ni chombo chenu, chombo cha kuwasemea na chombo cha kupeleka matatizo yenu mahala popote. Serikali imetutengea fedha, tumeanza kujenga chanzo cha maji kule Ihale. Tulihama Sola tukaenda Ihale, tukanunua eneo, tunajenga mradi mkubwa wa maji ambao utatosheleza tena vijiji vyetu vya kata ya Lubugu, lakini maji haya tutayapeleka tarafa ya Ndagalu kwa sababu tutajenga tenki kubwa la cubic lita milioni 1 kwenye mlima wa Sola, tenki jingine, sio matenki haya ambayo yapo, na baadaye tutayapeleka mpaka Sayaka. Tutaweka Sayaka kituo cha kuyatoa maji kuyapeleka kule Ndagalu. Kwa maji haya yanayotengenezwa kwenye chanzo hiki ni chanzo ambacho kitayatibu maji tangu mwanzo kuliko hiki maji yalikuwa yanatibiwa kwenye matenki. Kwa swala la maji, watu wa Bubinza, watu wa Lubugu, litakwenda kuwa historia kama ambavyo amesema hapa mwenyekiti na wengine ambao mna uwezo wa kwenda kutazama mradi ule. Mradi unaendelea na serikali inaendelea kutupa fedha. Bado tunahitaji kusogeza umeme kama ambavyo company manager amezungumza. Umeme, lengo kubwa la serikali ilikuwa ni kufikisha umeme kwenye makao makuu yetu ya kila kijiji. Sasa tunaanza kupeleka umeme kwenye vitongoji mbalimbali. Tunayo imani ndani ya miaka 5, Mungu akisaidia uchumi wa nchi ukaendelea kukua, tutakwenda kumaliza maeneo ambayo yamebaki kwa ajili ya umeme. Bado kuna kazi ya kufanya. Barabara hili tumekuwa tukilitengeneza kila mwaka. Fedha ambazo tunapokea kwenye halmashauri yetu ni bilioni 2.3. Bado ni fedha kidogo, haziwezi kumaintain mabarabara yote ya wilaya Magu. Tumeiomba serikali, barabara hili lina sifa ya kuchukuliwa na TANROADS kwa sababu linaunganisha wilaya moja.
Mkoa mmoja kwenda wilaya nyingine ambayo ni mkoa mwingine. Kwa barabara inapounganisha mkoa kwa mkoa, inatakiwa ihamie iende serikali kuu ili ipewe fedha nyingi za kuweza kutekeleza kila mwaka mradi huo. Kwa hiyo tumeomba mabarabara 6. Serikali imetuma watu wake wa kuyatazama mabarabara haya. Ishara yakichukuliwa hili barabara tutakuwa tena na mawazo nayo. Kwa hiyo naomba mtuvumilie, naomba muamini kwamba serikali yenu ya awamu ya 6 inaendelea kuyashughulikia matatizo yenu. Kwenye shule yetu ya sekondari Lubugu hapa tumeleta fedha za kujenga hostel. Leo watoto wetu ambao wanafanya mtihani wa kumaliza form 4 walitia kambi pale kwa sababu wana sehemu ya kulala. Na hii shule nia yetu ni kuifanya iwe A level, kidato cha 5 na kidato cha 6. Hili litawezekana kama tutakamisha shule ya sekondari kule Sayaka ambayo mwaka kesho watoto wataanza form 1, ili tuwapunguzie watoto wa Lubugu pamoja na watoto wa Sayaka mwendo mrefu wa kuja shule ya sekondari. Ndugu zangu, yako mambo ambayo ni ya kuona kama ambavyo yametajwa, lakini nataka niwahakikishie mambo ambayo yamebaki kwa ajili ya utekelezaji tutakwenda kuyatekeleza. Lubugu oye! Bubinza oye! Baada ya kusema hayo, nikuite sasa Eda. Eda ni diwani mteule wa viti maalum. Mama huyu tumefanya naye kazi miaka 5 iliyopita.
CCM oye! Hatupaswi kukaa, twende kila wanakofika ili twende tukaonyeshe na sisi ushirikiano kama wanawake. CCM oye! Ushirikiano huu ninaouonyesha mimi, ninaomba na nyinyi mama wenzangu muweze kuonyesha katika kata zetu, lakini katika vitongoji vyetu, lakini katika matawi yetu. CCM oye! Bila ushirikiano hatutaweza kuvuka, lakini kwa sababu kata ya Lubugu naijua, ushirikiano huo mtakuwa nao. Tunaomba muendelee kuonyesha ushirikiano kwa wagombea wetu. Tuchague CCM na wala tusichague chama kingine. Mbunge wetu ni mbunge ambaye ni wa mfano. Ukiangalia hata wilaya zingine, kuna wilaya zingine zinakuwa na kelele, lakini e wilaya ise elesele. CCM oye! CCM oye! Kwanza wangapi wako tayari mimi nipige magoti na wataniunga mkono ili twende tukatafute kura za Chama cha Mapinduzi? Naomba tunyoshe mikono. Mwabeja sana bamayo na baba wanalelo mbakula jangwa Ntingi, na lelo mbakula jangwa Kiswaga, na lelo mbakula jangwa Laisi. CCM oye! Maendeleo mmeyaona. Kata ya Lubugu ya zamani na ya sasa iko tofauti kabisa. CCM oye! Kwa hiyo mambo mengi ya maendeleo yameongelewa, na si mwingine anayesababisha kuleta maendeleo katika kata yetu na wilaya yetu ni Kiswaga. Asingekuwa msikivu, hata haya yote mnayoyaona msingeweza kuyaona. CCM oye! Jamani, tarehe 29 Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki kwa Samia, kwa Kiswaga na kwa Ntingi.
Mheshimiwa mbunge kwa kweli anapokea sana taarifa za kata ya Lubugu, na ndio maana tuko na miradi mingi ya kimkakati na miradi ambayo tumeitekeleza, nyie ni mashahidi. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, tunazidi kuwaomba tu muzidi kutuamini, kwa sababu tunafahamu fika viporo ambavyo tumevibakiza na Mheshimiwa mbunge ambavyo tunahitaji kwenda kuvikamilisha. Mfano amesema kuna huu mradi wa maji bomba ambao tumeuchukulia Ihale, lakini tofauti na hivyo, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge, kata hii ilikuwa inapata maji ambayo sio mazuri na yalikuwa sio salama, lakini tulivyokaa na ODC pamoja na kina Kipiringita tukakubaliana kupeleka maombi ya kwenda kutafuta mradi kuchukulia kuleta maji yaliyo safi na bora. Na kwa kweli Mheshimiwa mbunge taarifa zetu alizipokea na alizipeleka bungeni, na kwa bahati Nzuri, mradi kweli ulikubaliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu na fedha akatupatia, ndio maana mpaka dakika mradi unaendelea kujengwa kule Ihale. Tumpongeze sana Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge, nilipeleka tena taarifa kwamba tunahitaji tupate VETA ya kimkoa. Mheshimiwa mbunge hakurudi nyuma, aliambia tafuta eneo, na kwa bahati nzuri tulikuwa na eneo letu pale Sola. Nilivyompelekeza taarifa kwamba tayari tuna eneo, Mheshimiwa mbunge, na kwa bahati nzuri tumepewa fedha na VETA inaendelea kujengwa, na yeye ni mashahidi. Ndugu zangu, ikareveta toroba na gawa na bisi walojaga mpaka Mwanza na kwa mikoa gangi ya VETA tele shuhudia ha. Tumwombe tu Mheshimiwa mbunge aende akakaze tena nati, angalau hata mwakani ianze kutumika. Hii barabara wakati mimi naingia madarakani ilikuwa na shida, lakini hata Mheshimiwa mbunge ameipitia kuisemea. Tuwe wavumilivu tu kidogo, barabara itatengenezwa. Tunavyo vitu vingi. Ulitupa tena milioni 160 na kwa ajili ya ujenzi wa bweni la wasichana bayosomera heno balala henao. Tumpongeze sana Mheshimiwa mbunge, kwa sababu Mheshimiwa mbunge ana kata 25. Niseme hata kwenye umeme, kata hii imekuwa ya kwanza kuwa na kukamilisha umeme kwenye vijiji vyote. Lakini haya yote ni matunda ya Mheshimiwa mbunge, maana kila taarifa yangu nikisema lazima nikamwambie mbunge. Ndugu zangu, rafiki, tuko na miradi mingi sana, na mimi ni mwakilishi wenu, nazidi kusema kwamba sitawaangusha kwa chochote kile, lakini mzidi kutuamini, kutupigia kura.
Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama huyu alisema akija mbunge narudisha kadi, na leo amekuja kweli kurudisha kadi. Kwa hiyo mama huyu amekuwa mwenzetu, amekuwa mwenzetu sasa.
Dera bamayo na bababa emiseseka nene nikaisha kingwa CCM Kiswaga Samia Ntingi Zabron.
Tunasenese, mama amerudi nyumbani kwa ajili ya kazi CCM ambazo zinafanyika zimemvutia. Asante mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi, hakika nakuona. Tunatiki kinama Oktoba kwa mbunge wetu Kiswaga na kwa diwani wetu Nchimbi na kwa mama Samia. Twende tunatiki kwa Nchimbi hapo.